Umakini ni mkubwa sana katika chama cha CCM kutokea kwa Paul Makonda, lakini pia na hata kwa viongozi wengine wakiwemo wakina Josephat Gwajima, ambao pia tukizungumzia Josephat Gwajima amekuwa pia ni kiongozi ambaye pia amekuwa akikubali na kuelewa kabisa kwamba Paul Makonda amekuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Hilo halina shaka, lakini kwa sasa hivi ni kwamba taifa lipo katika sehemu ya kuweza kuwa na umakini mkubwa sana kuto kumpoteza kiongozi wetu, lakini pia ambaye ameweza kuonyesha jitihada na ubora mkubwa sana, na ndio maana kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi wananchi, lakini pia na Watanzania kwa ujumla, kumekuwa na nafasi pekee sana kuweza kuchukua muda kuendelea kumwombea Paul Makonda aweze kurejea katika nafasi yake, lakini pia aweze kupona arudi katika hali yake. Kumekuwa na masuala mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao, lakini inazidi kutupa funzo kubwa sana, yani sio kifamilia, sio kiserikali, lakini pia hata katika sehemu tofauti tofauti. Maana yake hii imeweza kuleta tafsiri ambayo maadui siku zote yani wapo na wewe, yani haijalishi kwamba utakuwa unafanya mazuri mangapi, na hii imezidi kufanya wananchi waweze kuumia kwa asilimia kubwa sana. Ni yale ambayo Paul Makonda ameweza kuyafanya akiwa kama katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini pia kwa sasa hivi akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Ni mengi makubwa, lakini jitihada zake bila shaka zimekuwa zikionekana na amekuwa akifanya kazi kwa weledi na kwa ubora mkubwa sana ambao tunazidi kuona. Lakini leo hii tunayozidi kuyaona katika mitandao ya kijamii, ambapo mpaka muda huu taarifa hizi ambazo bado zimekuwa zikishangaza sana wananchi na hata kwa viongozi wengine ambao pia wamekuwa na mapenzi ya dhati kwa kiongozi Paul Makonda. Lakini yote kwa yote ni kwamba tunaendelea kukumbushana kuhusiana na kuendelea kumwombea Paul Makonda aweze kupona na aweze kurejea kama kawaida katika majukumu yake ya kitaifa katika mkoa wake wa Arusha. Ila cha msingi tukutane kwenye comment na usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboi Media, and this is how we do.